Mlalamishi katika kesi ya ulaghai wa ardhi amepinga hatua ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuondoa kesi hiyo katika mahakama ya Milimani. Mshukiwa Abdurahman Mohamed Abdi anakabiliwa na mashtaka kadhaa kuhusiana na unyakuzi wa mashamba na kugushi hati rasmi za ardhi kufaidi mashamba ya kima cha shilingi milioni 300 jijini Nairobi. Upande wa mashtaka uliambia mahakama kuwa baada ya uchunguzi DPP iliamua mgogoro huo unafaa kutatuliwa na koti ya mazingira na ardhi. Wakili wa mlalamishi alitetea mbele ya Jaji Geoffrey Onsarigo akisema mteja wake hakuhusishwa katika mashauriano hayo kwani walikuwa wamejiandaa kikamilifu kwa kikao cha mahakama. Kesi hiyo itaamuliwa tena Agosti 7 mwaka huu.
Today's hearing date, and we are been caught unaware as victims as to why such a decision, drastic decision, can be made without the consultation of the investigative agencies who took a lot of resources to arraign the accused before court. Your Honor, we ask that, Your Honor, you defer, Your Honor, your ruling on withdrawal to pay.
Haya, bila.